Nakuombeni tume ya watu 6 katika mambo yote ya kuyaangalia baada ya kupata ridhaa ya wananchi. Basi moja ni tume ya uchaguzi iangaliwe kwamba haiji kufanya mambo ambayo wengine hawatoyaridhia, tukaja tukarejeshwa kule kule. Nafikiri nisiendelee sana, niseme asalamu alaykum warahmatullahi.
Yale mwafaka kisiasa anya huku Mkapa na yale ya siasa yale, wala sisi yale tushamaliza, ishakuja aya nyingine. Je, mashaikh bwana, inakuja aya ya kwanza, inakuja ya pili, inakuja ya tatu, ikija ya mwisho ndio tena huzungumzi za nyuma tena. Yale mambo husi mwafaka wa nne. Haya ni maridhiano, ridhaa. Miafaka yote na saini. Nikusema ile kasaini wa kwamba wakazi wale Afro Shirazi, mzee nani, mzee Burani yupo, kasaini Abedi Karume, kasaini Thabiti Kombo, kasaini ndio huku kasaini Karume 58, kasaini Thabiti Kombo, kasaini na Mohamed Shamte Hamad kwa SP. Mohamed Shamte wewe baadaye kuja kuwa waziri mkuu. Huku kule kasaini Ali Muhsin, Sheikh Ibrahim Shalabu, watu wazima wanamjua, na kasaini Abdurrahman Babu. Mwafaka 58 Hizbu na Afro Shirazi. Baadaye huyo nani Mohamed Shamte akaenda kwa PP akawa waziri mkuu. Nimeeleza iliyotokea baada ya mwafaka huo mpaka mapinduzi. Mwafaka huo umezaa mapinduzi. Ukaja 2001 wa 99 kauleta Anyauko, akasaini Mlo, akasaini Haji Mkema, akashuhudia Lipumba, akashuhudia Rais Salmini, akashuhudia Rais Mkapa. Ukaja 2001 ukasainiwa tena. Huyu wajumbe wote wajumbe hao uko upande wa CUF, huyu na huyu. Ukaenda nao ukasainiwa, akafika Lufika. Akaja Kikwete akatoa wazo la Butiama la wapi la kamati ikaundwa, kamati ifavali ika. Haya yametokea, imeeleza maridhiano, ametoka mtu huko, ni Maalim Seif ndio aloomba, hajaitwa, hajakamatwa, hajalazimishwa, mwenyewe. Na kasema yeye ndio masuul, Maalim Seif ndio masuuli wa CUF, kwa sababu yeye ni mkubwa. Amani Karume ni masuuli wa nchi, mashekhe, yeye ndio masuul. Sasa hawa wanazozana watu wao, wafuasi wao, wamfika pale wapata maridhiano. Tumesema hapa tungeweza kuamua humu ndani. Hoja kaleta Abu huyu mkuu wa upinzani wa CUF, kaleta hoja humu ndani, tumeijadili kwa pamoja, na nimeeleza hoja ngapi ndani zimeletwa zimekataliwa, hii imekubaliwa. Tukasema sasa tuwapelekee wananchi. Tungeweza kuiamua tarehe fulani kuna, au serikali imeamua inaunda, sisi ndio wengi humu ndani. Tukasema hapana, tuwapelekee wananchi. Kamati ikaundwa, tukaanza kuzunguka sasa. Na leo tushakutana hapa sisi na watu wa dini. Nani alihudhuria kikao kile? Osha mkono juu. Kikao kile kilikuwa masheikh na nini? Naona walikuja. Walihudhuria Waislamu dini zote. Tukutana juu tukazungumza. Tukasema cha leo hichi cha leo special. Tukasema ghafla, lakini alhamdulillah kila aina ya watu mpo hapa leo. Na nyinyi ni mashahidi. Na nyinyi mna jukumu. Na mimi nimesema na nyinyi mna jukumu. Mkiona njia hii inafaa mtaambia watu wenu. Mnaiona haifai mtawaambia, kwa sababu mtaulizwa na Mwenyezi Mungu. Sasa msende mkatu jambo wewe hulitaki, mtu kanuliza, ukiliona lina kheri basi mfahamishe mtu. Kwa lina shari mkataze. Kwa sababu nyinyi hapa ni Waislamu, mashehe, vijana, watu wa elimu, na mna jukumu kama Muislamu, una jukumu, sio kama shekhe. Umeagizwa ukataze maovu, uamrishe mema.
Umeagizwa uambie watu mambo mazuri wafanye, na umeagizwa utumie amani. Uislamu ni amani, salamu ni amani. Sasa twendeni mbele. Hadithi za huyo nani yule mtu, huyo mtu anaitwaje yule Jibril alimshukia, anaitwa nani?
Ni mcha Mungu tu basi.
Jibril kashuka kwake na jani la peponi. Haya basi, safari hii ikashuka kwa jani hili la amani na utulivu. Asalamu alaykum. Mwingine.
Wenzangu waliokuja kusema ama fikra zilizopo kwa wengineo kusema tumechelewa, bado tunataka wakati. Nashukuru pana mashekhe zangu wengi hapa wanatufundisha afdalul ilm ilmul hal. Maji hatuna Zanzibar, hatuna maji jamani ya kutosha, tunahitaji kutayama. Si vyema tukawafundisha watu kupaka maji kichwani, tuwafundishe watu kutayamam, kutumia ule mchanga tulionao katika hali yetu. Na kwa maana tatizo tulilonalo, tunashukuru kama ndugu yangu Sulemani hapa yalimfika marungu, ndio maana akawa jazba yake zaidi katika kusema jamani, tunaomba yasirudi tena. Sasa kwa hili tulilipata moja, kama vile Sheikh wangu Sheikh Fadhil alituambia, Mtume alikubali sulhu Hudaibia kwa kipengele kimoja tu cha kwa Waislamu watapata nafasi ya kufanya dawa na kuendea makabila na kutembea katika miji kutangaza Uislamu. Ama kwa hili moja tulionalo, mwenyekiti, linatutosha. Hili tukio la usalama tulionalo ndani ya nchi yetu na kutengamao uliokuwapo wa watu pasi na ubaguzi sasa hivi wa kisiasa na chuki, hata kutokuzikana na kutizamana kwa nyuso mbaya, tunasema hii inatutosha kwa sasa hivi tuko katika ilmul hal. Tufanyeni kama sisi ni waumini na tuna majukumu katika institute zetu, katika jamii iliyotuzunguka, kuhakikisha suala hili Mwenyezi Mungu tuliombe Mungu na liende kama lilivyotarajiwa. Tusiseme tumechelewa, hatukuchelewa. Na ndio maana hawa tuwasifu wenye viti na kamati yake wanafanya kazi ya kutokuchoka, kwa sababu kuuwahi wakati. Tusije tukafika katika huko tunakokuhofia kwa tatizo letu ni uchaguzi, na chaguzi ndizo zinaleta hasama. Ingawa na tunamuomba mwenyekiti atupe nafasi tena ya kuja kujadili huyu rifari. Kweli anataka kujadiliwa kwa upeo, aliye viapo vya kutosha, sio aliye viapo vichochoroni, kwa waumini hasa, kwa wananchi hasa, kwa watakuwa waadilifu, wasituletee matatizo. Kwa hivyo nawaomba mashehe zangu na ndugu zangu sote katika Uislamu, tuitumieni nafasi hii, tuwaelimisheni watu kwa huu wakati tulionao. Hili jambo as-sulhul khair, kama mashekhe walivyotangulia na aya zilivyosemwa, hatuna sababu ya kusema tumechelewa. Hatukuchelewa, bali sasa hivi ndo wakati hasa, na mtu akilifanya jambo la kuhamasisha katika hiyo ilmu hali ni sawa sawa yule mwenye kuhuisha sunna wakati inda fasadu zaman, basi ana ujira wake ni sasa na shahidi alishika upanga. Kwa hivyo na tukifanya kazi hii kwa bidii, kwa nusra nchi yetu, watu mwezi wa Ramadhani uliopita watu hawajasali hata tarawehe kwa kuhofia akiondoka hajui litamkuta nini, kwenda zake tahajjud zilifungwa misikiti. Sasa kwa hili tukiwa Mtume alinusuri, alikubali sulhu Hudaybiyah kwa jambo moja, basi na hili hatulioni, halafu tutajadili hayo mengine kwa wakati utakavyokuwa. Lakini nakuombeni tusitumie lugha hizi. Nyingine kwa na hali zilizopo, kama tukifanya tathmini ya mitaani, kuna posters zimeshaanza kubandikwa, lakini tunaziona katika upande mmoja. Nimetembea maeneo ambayo kwamba yanabandikwa posters ni maeneo ambayo kwamba ya mji mkongwe kidogo na sehemu nyingine, si sehemu nyingi zetu za ng'ambo zilotumia kubandika maposters yale. Na nilitizama kebu nikamwona mzee wangu mmoja Bisalama Kombo akituambia, akisisitiza sana juu ya swala hilo la kuonesha kuwa jamani tuende, kwa sababu kuna watu ufahamu wao unahitajika msasa mkali.
Kwa sababu zishakuja lugha, posta zile ni za wanasiasa wa chama fulani, na hizi rangi zilizotiwa ni za kutudanganya tu. Na ukitizama kweli katika maeneo mengine hazijabandikwa. Kwa hivyo tunaomba kamati ya watu sita, mnakutana na wanasiasa katika mnosema kipindi kinachokuja, basi wasisitizeni, wasioneshe sultafahamu hii. Sisi kama ni maimamu tutajitahidi, na kwa ukweli naamini tunaliunga mkono sote tuloko hapo. Alikuwa nalo katika moyo wake, wengine siwezi kumjua, lakini najua asilimia kubwa tunalikubali, kwa sababu ndivyo muongozo wa dini yetu unavyotuongoza, kwa tuyakubali, tukubali sulhu na tukubali kheri kama hii inokuja. Jingine tunaomba moja liloleta baraka ya hii ni dua, na shukuru nilishiriki katika uandaji wa dua hii tulioifanya katika maisha. Kwa hivyo kamati ya ofisi ya Mufti tunaiomba, kama ni sisi viongozi, yeye ndio kiongozi wetu, ofisi yake ituandalie dua nzito, kwa sababu tuna majukumu. Wengine hatuna bunduki wala virungu vya kumshikia mtu, tuna zile sihamu leili, tusimame usiku tuwapige watu mishare maadui wanaotakia kheri nchi yetu. Na moja, hata na katika hadhara kama ile tuna nafasi ya kukaa kwa pamoja tukasoma dua na tukaiombea nchi yetu na kumkabidhi Mwenyezi Mungu yoyote anotaka kuwa yuko tayari kuifisidi amani na utulivu na nuru ya maendeleo tunayoiona hapo mbele kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Baada hapa, naomba wajumbe wenzangu tulipokee hili kwa kusema wakati bado tunao. Ijumaa zipo, misikiti tunayo, darasa tunazo, baraza tunazo, lugha kama mtu hajafahamu mwenyekiti yule pale, tuna wanasheria wale pale, tuwaulize upeo, ili pahala penye shaka tuondoshe shaka. Tulikabili hili jambo kwa hii japo nukta moja tu, kama alivyokabili Mtume sulhu Hudaibia na ikaleta manufaa. Asalamu alaykum.
Jina langu naitwa Azani Khalid Hamdan, natokea jumuiya, ni naibu amiri jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima, uhai, majaliwa tukaweza kukutana hapa, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi kama masheikhe na maimamu tuwe wahimili mkuu wa kukiendesha hichi chombo cha kutunga sheria. Kamati ya watu sita, kwa ninavyofahamu mimi, imetuita hapa sisi kama viongozi wa dini kwanza kutuelimisha umuhimu wa hii kura ya maoni na umuhimu wake, na hii kutubebesha dhima sisi kama mashehe na viongozi wa dini ili kuwaelimisha waumini. Nasema kwamba tukizungumza mengi yaliyopita hatuwezi kutengeneza hili. Kimsingi tutengeneze hili lililokuwa liko mbele yetu, kwa sababu yaliyopita mengi na mengi tumeshuhudia na wengine hatutaki hata kuyaona tena. Kwa hivyo ili tusiyaone wala tuyasirejee yale, ni kulitengeneza hili lililoko mbele. Kwa hivyo mimi ninachoamini ni kwamba tukilitengeneza hili kwa nguvu zetu, kwa umoja wetu na kwa nia thabiti na kwa kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kama kuna mtu mwingine adui yoyote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumwangamiza. Kwa sababu kama tuliposema kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu baada ya mshikamano huu, tukaitana pale tukaomba dua ya kusameheana, tumeona mabadiliko makubwa, kwa sababu hata katika misikiti tulikuwa tuna masikilizano. Kuna watu walikuwa wakigawana sasa misikiti, mimi msikiti fulani siendi kusali kwa sababu tu ya masuala ya kisiasa. Ile hali imerejea. Kwa hivyo utakuta athari ya kupatikana kwa wanasiasa tu, hata sisi Waislamu wenyewe tumeathirika. Lakini baada ya maridhiano na kuomba dua ile, sote tumerudi kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo hatutaki tena kurudi kule tulikotoka. Tunataka sasa tutengeneze hili kubwa, na kama tutatengeneza kwa nia thabiti na kwa Mwenyezi Mungu, basi hili tunaamini kwamba litakuwa zuri zaidi. Kwa hivyo mimi kama naibu amiri wa Jumuiya ya Uamsho, kwa niaba ya taasisi yetu ni kwamba tutashirikiana vyema na hii kamati ya watu sita, kwa sababu tukisema hii kamati ya watu sita ndio isimamie jambo hili, haliwezekani. Hili ni suala la watu wote wa Zanzibar, kusimama pamoja ndio litakuwa, kwa sababu kusema wao peke yao haiwezekani. Ni lazima sote tuoneshe nia na mshikamano wa kulisimamia swala hili. Na kama tuna hofu tume ya uchaguzi, tume ya uchaguzi ina uwezo ya kudhibitiwa na Wazanzibari isifanye fujo zake.
Na hii ndio itakuwa kigezo kizuri. Ikiwa tume ya uchaguzi itakuja kuchafua kura maoni, basi tutahakikisha Wazanzibari kwa umoja wetu na Waislamu kwa umoja wetu tutazuia uchaguzi 2010 usifanyike. Kwa hivyo hiyo ndio itakayokuja kuwa picha. Ikiwa ataweza kusimamia vyema uzuri na sote tukashikamana vyema, tukaonesha msimamo wetu kwa pamoja, tume ni watu kidogo sana wale, hawawezi kuwashinda Wazanzibari wote ambao wataonesha umoja na mshikamano. Lakini tukianza sisi wenyewe kugawana gawana tukatengana, tutaipa nafasi hii tume ya uchaguzi kuamua maamuzi ambayo pengine yatakuwa si mwafaka. Lakini sote tukionesha tuna umoja katika hili, sifikiri kama tume ya uchaguzi inaweza ikaja ikafanya vinginevyo. Kwa hivyo mimi ninachokiomba kwamba tuchukue haya tuyatekeleze. Sisi katika jumuiya yetu tumeamua kwamba tutalisimamia vyema hili, kwa sababu tumeona madhara makubwa yaliyotokezea nyuma na hatutaki tena yatokee katika maisha yetu. Tunataka tutengeneze iwe nchi ya amani, nchi yenye utulivu, nchi yenye kusifikana katika ulimwengu. Sote sisi Waislamu hatuna sababu hata moja ya kukaa sisi tukatengana. Inakuwaje sisi sote tunakutana katika swala halafu tutengane katika masuala mengine? Ili kubwa la Mungu tunakubaliana, ije kuwa haya mambo ya kawaida tutengane kwa sababu gani? Kwa hivyo tunaona kwamba tuondoke hapa kwa moyo mmoja na mshikamano mmoja kuhakikisha kwamba sote tunaliamua swala hili kwa mustakabali wa nchi yetu, kupiga kura ndio. Na mie si kwa sababu siwezi kusema kwamba napiga kura ndio kwa sababu si mpiga kura, na kamati yetu karibuni watu 6 mpaka 7 wote si wapiga kura. Kwa hivyo lakini sisi tutahakikisha kwamba tunashajiisha watu wanapiga kura ya ndio, tena kwa kuwa kampeni sasa na kuwaelimisha kila mmoja aliyokuwa hafahamu. Tuchukue jitihada ya kumfahamisha, kwa sababu wengine wanapinga, lakini tuchukue jitihada ya kumfahamisha mtu mpaka afahamu, aone muhimu wa kupiga kura ya ndio. Tusitegemee kamati ya watu 6, kwa sababu huu ni mustakabali wa nchi yetu. Tuone kwamba kuna kheri inakuja na sote ndio itakayetusaidia kheri ile. Itatusaidia sisi, na kama hatupo sisi itatusaidia vizazi vyetu. Kwa hivyo tuone kwamba kuna mabadiliko katika hili. Kwa hivyo sote tuondoke hapa kwamba tunakwenda kuwashajiisha watu kwa umoja wetu na mshikamano wetu wapige kura ndio, na sote sisi tuwe wasimamizi wa hili ili liweze kutekelezwa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa mkutano huu na waheshimiwa wengine mlioko hapa, kina naibu kadhi mkuu, katibu ofisi ya Mufti, wajumbe wenzangu nyote waalikwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nimetakiwa niseme maneno mawili matatu, ingawa kuna mengi ya kufurika, lakini wakati ni kama mlivyokwisha uona na kuna wenzetu wanatoka mbali zaidi. Matatu ninayotaka kuyazungumza ni misingi mitatu ya dini yetu. Misingi mitatu ya dini yetu ni iman, Uislamu na ihsan. Fikra hii iliyoletwa kwetu na viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Sheikh Amani Abeid Amani Karume, wakishirikiana na Mheshimiwa Seif Sharif, inaashiria fikra hii inaashiria misingi hiyo mitatu ya Uislamu. Iman, kumwamini Mwenyezi Mungu. Uislamu ni kujisalimisha katika maamrisho yake na kulinda amani na kuidumisha. Na ihsani ni kupendeleana mazuri, kila mmoja wetu kumpendelea mwenzake zuri kama analojipendelea nafsi yake. Kutokana na hayo matatu, inaonekana wazi kwamba fikra hii imepewa kipauzito misingi hiyo mitatu ya imani ya dini yetu ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Kwa hivyo mimi nawaomba ndugu zangu, makaka zangu wengine wajukuu zangu, nawaomba tulipokee swala hili kwa imani na ikhlasi iliyokamilika, tuende sambamba na viongozi wetu hao ili tufikirie yale mafanikio ambayo ameahidi Mwenyezi Mungu kututekelezea.
Lakini anakufa ana dhambi, ana thawabu. Na binadamu kitu muhimu katika maisha yake, kwa sababu atakufa. Na sisi Waislamu tunaamini kama kuna maisha baada ya kuzikwa pale. Mwalimu Nyerere anasema yeye Mkatoliki, lakini yeye anaamini na hotuba yake huwa ukishakufa kuna maisha baada ya kufa kabla hujafufuliwa. Yeye anaamini hivyo. Sasa anasema kama ni hivyo basi inafaa kule utangulize kitu cha kufae, na ukaenda huko ikiwa hamna basi, kwa sababu kule upeleke pesa, upeleke mashamba yako, yako mambo yameambiwa uyapeleke. Ukifika huko kama kuna kitu basi utafaidi, kama hamna basi. Lakini ukifika huko ukagundua kumbe watu wanastarehe, wako ndani ya raha, ndani ya adhabu. Sasa hakuna nafasi tena ya kujua kuna nini huku, vipi wale wamepata, tabaki huwezi kurudi. Kwa hivyo binadamu mwisho wake, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bismil khatima. Mwisho binadamu anataka apate hatima njema. Mtu anaweza kufanya mambo mengi sana katika maisha yake mazuri sana, lakini mwisho ukaja kuwa mbaya. Au mtu afanya mabaya mengi, mwisho wake Mungu akamwahidi kwa. Mimi hapa nina hotuba. Hotuba ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliyoitoa kwenye Baraza la Eid al-Hajj tarehe 27 Januari mwaka 1972. Ndugu zangu, hakuna kitu kitatusaidia katika wakati huu wetu tulionao kama kuacha maasi yetu. Tuseme potelea mbali, kwani lazima tuwe na maasi? Tuache mabaya, tuwafunze watoto wetu kazi tulizonazo kubwa. Kwanza, watoto vijana, watoto wa miaka 12, 14, 16 na 18 wasioachwe ovyo kabisa kama mbuzi wasio mwenyewe. Haya maneno ndio hotuba ya mwisho ya Mzee Karume kabla hajauawa kwenye baraza la Eid. Yeye ameondoka, ameuawa, ameondoka. Shekhe mmoja kule akizungumza, sijui watoto wanatembea ovyo wafanye, yeye alishaacha agizo. Sasa waliokuja kama haya wanajua, wanaeleza. Kwa hivyo na sisi tuache mema. Hii ni hotuba ya mwisho kabisa ya Mzee Karume, baraza la Eid mwaka 20. Asema hivi, tuache maasi, tuache maovu, tuache mabaya. Na kaamrisha majeshi ya polisi, magereza wasimamie.
Kuongeza. Sasa leo mwanawe ameshika nafasi baada ya miaka 31. Mwanawe hajafa, hai. Katuachia sisi wa Tanzania, wa Zanzibari amani na utulivu, na ushahidi wake huwa leo. Sasa sisi tujipe kazi mbili. Kazi ya kwanza, kama sisi ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuambiana mema na maovu katazana. Pili, tuhubiri amani, tulivu, na vile vile tuwalee vizazi vyetu kwa mila za Kiislamu. Jukumu la mzazi ana jukumu la mwanawe, majirani wana majukumu, watu wazima wana jukumu, na serikali ni jukumu. Tusiwache serikali inaingia motoni au peponi. Sheikh, inaingia? Eh? Eh? Unaingia motoni ni binadamu. Sasa usije ukopiga maswala ukasema serikali. Ndio na hili niliseme na nilitoa mfano huo wa huyu mzee Karume na wa sasa hivi. Sasa tunataka kumalizia mambo haya. Sasa kabla sijampa nafasi naibu kadhi, kuna maazimio, lakini maazimio haya yatasomwa. Kuna mtu anataka jambo kuongeza, kupunguza, lakini inakwenda na mada hii. Tukishapasisha ndio tutatia sahihi, alafu tutatoa rasmi kama ndio maazimio yetu kikao cha leo. Tukubaliana? Sasa maazimio haya yamechaguliwa mtu wa Abdallah Talib, yuko wapi? Karibu hapo usome maazimio. Pole pole.
Au maazimio, tumeona tumetayarisha waraka ufuatao. Kwa hivyo naomba kusoma kama ulivyo. Maazimio ya mashekh, maimamu, wawakilishi wa jumuiya za dini, wazee na watu mbalimbali wanaoheshimika wa Zanzibar tarehe 22 Julai 2010 kuhusu kura ya maoni na uanzishwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Kamati ya watu sita ya CCM na CUF ya Baraza la Wawakilishi imekutana na kufanya mazungumzo na sisi mashekh, maimamu, wawakilishi wa jumuiya za dini, wazee na watu mbalimbali wanaoheshimika wa Zanzibar kwenye ukumbi wa Baraza la Wawakilishi leo hii Alhamis tarehe 22 Julai 2010. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kamati ya watu sita ya Baraza la Wawakilishi kwa kutualika na kutukaribisha kuja katika shura hii, na ombi letu ni kwamba Baraza la Wawakilishi lisisite kutualika kuja kutoa mawazo yetu mara kwa mara yanapotokea mambo mazito na ya muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu.
Kubaliana hiyo?
Baada ya mazungumzo ya kina, sisi mashekh, asante. Baada ya mazungumzo ya kina, sisi mashekh, maimamu, wawakilishi wa jumuiya za dini, wazee na watu mbalimbali wanaoheshimika wa Zanzibar, kwa busara zetu na kwa kauli moja tumekubaliana na tunatoa maazimio yafuatayo. Tumefurahishwa sana, tumeridhia na tunapongeza mazungumzo ya maridhiano yaliyofanywa tarehe 5 Novemba 2010 kati ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Aman Abeid Karume na Katibu Mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad. 2010.
Malizia
B. Tunapongeza na tunaunga mkono hatua za Baraza la Wawakilishi kuridhia hoja na kupitisha sheria ya kutafuta ridhaa ya wananchi katika uanzishwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa njia ya kupiga kura ya maoni.
Kubali au ndio.
C. Sisi tumefurahishwa sana na kauli zilizotolewa na marafiki zetu na wapenda amani wote duniani kwa salamu zao za kheri, baraka na pongezi kwa kamati ya watu sita chini ya mwenyekiti wao Mheshimiwa Alhaj Ali Mzee Ali na wajumbe wake.
Kubali.
D. Sisi tunawaomba sana viongozi wetu wawili, Mheshimiwa Dr. Aman Abedi Karume na Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamadi, wafanye mkutano wa hadhara wa pamoja kuhusu jambo hili kwa namna watavyoona inafaa kabla ya siku ya upigaji wa kura ya maoni.
Kubaliwa.
E. Sisi viongozi wa dini, mashehe na maimamu, tunachukua jukumu la kwenda kuwaelimisha waumini kuhusu umuhimu wa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa.
Kubaliwa.
Tunawasihi na tunawaomba Wazanzibari wote waliojiandikisha wajitokeze kwa wingi kupiga kura ya maoni tarehe 31 Julai 2010.
Kubaliwa.
G. Tunaamini kwamba ipo haja ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, na kwa hivyo tunawaomba na tunawashauri Wazanzibari wote wapige kura ya ndio siku ya tarehe 31 Julai 2010.
Kubaliwa.
Asante.
Kubaliwa.
Kwa niaba ya wote waliohudhuria kwenye mkutano huu, maazimio haya yatasainiwa leo tarehe 22 Julai 2010 muafaka na tarehe 10 Shabani 1431 Hijiria. Walioshiriki katika kutayarisha maazimio haya, wa kwanza ni mimi Abdallah Talib Abdallah kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, na wengine nitawaomba nikiwataja wasimame. Ni Ustadh Muhidin Zuberi Muhidin kutoka Jumuiya ya Maimamu, Alhaja Mwalimu Zainab Thani kutoka Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Zanzibar, Sheikh Khamis Abdallah Khamis Ashadhili, mwakilishi wa tarika za Zanzibar, Bwana Muhammad Balo kutoka Jumuiya ya Koja Zanzibar, na Sayyid Sheikh Muhammad Omar Sheikh kutoka Jumuiya ya Al-Yamin Zanzibar.
Sasa kibarazani sema naomba kuwasilisha hoja.
Asante. Naomba kuwasilisha hoja.
Je, hoja yarudiwe? Hoja mmeikubali? Hoja mmeikubali? Hoja mmeikubali? Hoja imepita.
Asante.
Baraza la Wawakilishi kwa nafasi ambayo tumepewa kwa uandalizi wa viongozi wa kamati hii chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Ali Mzee Ali na ujumbe wake. Jua hayo kwa sababu la siri haishaingia, haijamalizika, na inshallah tutaidiriki. Najua wengi tuliobakia hapa tumewafikiria wenzetu ambao wametoka mashamba, ili wakimaliza hapa wasichelewe gari za kurejea mashamba. Na natumaini hilo swala ambalo walifanya, na tunakushukuruni kwa hilo inshallah. Makusudi yangu hasa ya kusimama kama ni mhimili wa shughuli za dini hapa Zanzibar, naelewa kwamba mnaelewa kwamba kuna ofisi ya kadhi mkuu inaongozwa na Mheshimiwa Kadhi Mkuu na marhumu kishaondoka Sheikh Ali Khatibu Mrazi, na mimi nasimama kama ni naibu kadhi mkuu ambaye amekamata nafasi ya almarhum. Halafu tunayo ofisi nyingine ya Mheshimiwa Mufti Mkuu.
Ilivyokuwa nafasi ya kadhi mkuu ndo muhimili mkuu wa shughuli za dini hapa Zanzibar, imenilazimika nisimame, na nalopendelea zaidi kulizungumzia, kwanza kuona furaha yangu au kuelezea furaha yangu mbele ya serikali na kusudia ujumbe tuliokuwa nao ambao umetumwa rasmi na serikali, bila shaka kupata nafasi hii zaidi, kuwajalia Waislamu kupata nafasi hii ya kukaa katika baraza hili kuweza kuzungumzia masuala ya kitaifa. Hili mimi nashukuru sana, na inshallah Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri fikra hizi inshallah. La pili, furaha yangu vile vile ambayo nimeiona kwamba Waislamu wenyewe mashekhe na walimu wangu, kwa ufupi wengi ni walimu wangu wa humu, wengine wamejiweka mbali kabisa, hawezi kuamini kama ni walimu, kina Sheikh Omar Saidi, Sheikh Ali Ani, wengi wengi nimewaona alhamdulillah, kwamba wengi napenda sana kuwataja lakini mtanisamehe, kwamba wao wenyewe wamekaa vizuri kabisa kwa utulivu kabisa kulijadili swala hili na kulifikiria, swala ambalo ndani yake kila mmoja ameliangalia kwa uoni wa kupata faraja. Faraja hii ambayo tunaitegemea ndiyo itatuletea utulivu au kutuzidishia utulivu katika nchi yetu. Na mfano mdogo tu ambao nataka niutoe, mwaka jana, unajua watu wa Zanzibar wana tabia ya kusikia haraka, na hili kila siku ninasema visiwa vyetu ni vidogo, lakini jua umaskini wetu tumeweza kuelimishana, yani kupeana elimu hivyo hivyo. Takriban umati wetu wa Zanzibar au jamii ya Zanzibar nyingi watu wameshapata elimu ya kizungu na ya kidini, ya kidini, ya kizungu. Kwa hivyo tumekuwa wasikivu haraka sana. Hili wallahi nalishukuru sana. Kwa hivyo kuhusu suala la mwaka jana ambalo lilitokea, ambalo mimi mwenyewe binafsi nilishuhudia, ilikuwa wakati wa Ramadhani, karibu na Ramadhani, nilijaribu kuwaita viongozi wote wa redio ili kuondosha matatizo yale ambayo yanatokea kila mwaka, kuweza kuannounce, yani kutoa habari kuhusu kuandama kwa mwezi. Natoa mfano tu, wallahi naamini au aminini hivyo kwamba niliwaita ofisini kwangu na tulikubaliana, Radio Nuri, Radio nani na radio nani zetu za Sahaba, Radio nani zote tulikuja, Sheikh Saidi alikuwa hapo wengi, na tulikubaliana na tukawa tulivu mpaka wakati kuangalia mwezi, tukaenda Kidombo nafikiri nakumbuka katibu, na bado taarifa hazikutoka mpaka imetoka amri kwa ile cabinet na kusudia iliyokusanyika kwa ajili ya kuandamisha mwezi, wakiwemo wahusika wa redio hao, na ikatoa. Bahati mbaya nzuri, redio yetu ya Zanzibar siku ile ilikuwa imesizi, imesimama kabisa, tukaitumia redio ya binafsi baada ya kukubaliana, na ikatoa taarifa. Hii ni kuonesha kwamba sisi tabia zetu wa Zanzibari ni kufahamiana na ni watulivu na ni wepesi wa kufahamu. Mimi naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii ambayo tumekuja kuizungumza hapa, mashekhe wamefahamu vizuri kabisa na wataieleza vizuri kabisa bila wasiwasi wote inshallah. Mimi ninawaamini sana mheshimiwa. Tabia za Wazanzibari ni utulivu na ndio tumerithi, hatukuchukua tu, lakini tumerithi, ndio urithi wenyewe. Na alhamdulillah watu wanaona mbali sihaba. Nafikiri hofu iliyokuwepo watu wangeliondosha, tukabakia tukamwachia Mwenyezi Mungu kama tulivyosema, tukaona inshallah Mwenyezi Mungu anatuandalia nini jingine inshallah. Mimi sitaki kusema sana, isipokuwa nazidisha tena shukrani zangu kwa mashehe kwamba utulivu mliotoa, usikivu mlioonesha na imani zenu, kwa sababu hii nini majumuisho ya maelezo yetu yameonesha nini ambacho tumekubaliana, na yatabakia katika pepa na itabakia milele na milele, kama mashekhe wa Zanzibar, walimu wa Zanzibar, maulama wa Zanzibar katika shughuli hii kuhusu swala la maelewano, utulivu na umoja. Kwa sababu nasema tena, kama ni muhimili na dhamana hii aliyotoa Mwenyezi Mungu na nyie mmeikubali, na ingekuwa hamjaikubali nisingelikuwa nayo hapa leo.
Imani zenu na huruma zenu na fikra zenu. Nasema tena, tuweni pamoja, tuelimishe wenzetu. Jambo zuri halikataliwi. Nasema tena, jambo zuri halikataliwi. Na tuwe na nyoyo safi, tuwe na nyoyo laini. Wanasema sijui tuwe na nyoyo lugha very flexible, labda flexible, wanasema hivyo wenyewe, sijui lugha zao, lakini laini, Yani moyo uwe laini siku zote, usiwe na moyo mgumu mgumu, utapata matatizo katika maisha. Tupo, kesho kutwa tutaondoka, watakuja watoto wetu na wataondoka, watakuja wengine. Sisi tuangalie nyayo za wazee wetu. Wazee wetu wamekaa, na kusudia kwamba wazee ambao sasa hivi tunao wamekaa, wamefikiri na wameliona hili walifanye, na alhamdulillah mihimili katoka spika sasa hivi akasema ndio mihimili ya serikali hiyo. Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio mihimili ya serikali hiyo. Alhamdulillah wameliona ni jambo jema inshallah, na sisi tusilifanye vibaya. Na sisi tumeliona mashekhe wangu, tunasema tulifanye jema zaidi. Sheikh Muhyiddin unanisikia? Sheikh Muhyiddin Zubeir unanisikia? Katibu, tulifanye vizuri, tusilifanye vibaya. Nafikiri umenielewa vizuri eh? Samahani, nafikiri niko darasani. Okay, ulikuwa unasema na mwenzako. Asante. Kwa hivyo kwa hapa sina budi ya kusema kwamba natoa shukrani zangu za dhati sana kwa mashehe wangu na mliotoka mbali mbali. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti, natoa shukrani zangu za dhati kwa serikali kutupa ruhusa pamoja na kutumia ukumbi huu mtukufu katika serikali yetu ya kupanga sheria inshallah. Asanteni sana inshallah.
Kuwa tunamuona shetani hapa anavyohangaika leo, nadhani tungemwonea huruma kwa sababu tumemshinda, na naamini inshallah tuendelee kumshinda, kwa sababu Qurani inatuambia kwamba shetani ni adui na siku zote haelekezi kwenye mema. Mashekhe, mnajua inna shaitana lakum aduun. Kwa hivyo na sisi tumemfanya adui kama Qurani ilivyosema, fattakhidhuhu aduwan. Mwenyezi Mungu inshallah tuafikishe katika haya. Inshallah tutaondoka hapa tukiwa na ujumbe mzito na sote tuna kauli moja kama azimio lilivyosema. Naam, patapigwa fatha na Sheikh Burhani Idi, na baadaye kwa pamoja tutasoma sura zifuatazo: Alam Nashrah, wal Asri, Liilafi na Qul a'udhu birabbil falaq. Na kisha Sheikh Habib Ali Kombo, kadhi mstaafu, ataomba dua ya kuhitimisha. Sheikh Burhani.
السائلين هب لنا منك رشادا وسدادا ويقين. ربي جملنا بالعلم واهدنا دنيا ودين، واحمنا من كل سوء وانشر الخيرات فين. اللهم اجعلنا من كل أسباب النجاح، اللهم اجعلنا من كل أسباب النجاح. يا الله يا لطيف يا سميع يا بصير يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
إذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان لفي خسر شر النفاثات في العقد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة على سيدنا وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم في كل نفس ولمحة وطرفة يطرف بها أهل السماوات وأهل الأرض برحمتك يا لطيف. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا. اللهم متعنا بأسماعنا أبصارنا وقوتنا ما أبقيتنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wazee. Zaidi.
Asante.
Sheikh Alian, hujambo? Mzima?
Wanaomba sisi tunakwenda chumbani tukatoa mbele tukaondoka, maana watu wengi hawatakumaliza sisi tunashikilia usafiri.
Nyie ngapi?
Tuko kama watu watano.
Ibrahim, sikize. Mohamed. Wapi? Asante. Eh? Abdullah Bafi. Mbona jananika? Eh? Wapi? Anaoa?
Kitabu cha Shaban Robert, yule mtu mmoja kina kazi mwalimu Israeli ndio wewe.
Eh? Ngoja.
Katibu.